Yes, leo ndani ya Enea Online TV tumeamua tukuletee kitu cha kitofauti kabisa. As a previous video tulikuletea list ya mastaa mbalimbali wa bongo pamoja na umri wao. Sasa leo tumeamua tukuletee list ya mastaa mbalimbali wa bongo pamoja na level zao za elimu. Ya, najua unatamani kujua mastaa wako, macelebrity wako, level zao za elimu waliishia kidato cha ngapi, aidha walifika mpaka chuo. So tukianza na mtu mzima Baba Levo aka Fundi Majumba. Yeye Baba Levo naweza nikasema aliupiga mwingi kwa upande wake. Yeye alisoma mpaka darasa la 7. After that akaamua aendelee na harakati zake nyingine. So Baba Levo level yake kubwa ya elimu ni darasa la 7 au standard 7. Zeni kwa upande wa Dogo Janja aka Janjalo, a boy from Arusha, yeye level yake kubwa ya elimu ni kidato cha pili. So Dogo Janja yeye alipofika kidato cha pili akaamua achane kabisa na masuala ya shule. Na usilolijua, Dogo Janja ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa mwanasheria. Endapo kama angefanikiwa kutoboa kwenye mishe za elimu, yeye ndoto zake kubwa zilikuwa ni kuja kuwa mwanasheria. Na kitu kingine usichokijua, Dogo Janja alishaingia kwa Lasi Simba kwa ajili ya kwenda kujifunza English course mnamo 2011. Lakini alipojifunza baada ya muda fulani akaambiwa atunge sentensi kwamba Juma ni rafiki yangu, akasema Juma she is my friend. Lasi Simba akaamua amrudishie hela baada ya kuona dogo hajaelewa. So this is all about Janjalo. Zeni tukija kwa Haji Manara, msemaji wa Yanga sasa hivi ambaye alikuwa ni msemaji wa Simba pia. Haji Manara yeye tulivyomnoti kwenye interview yake moja ambaye alikuwa anahojiwa, alivyoulizwa kuhusu level yake ya elimu, yeye alisema kwamba yeye alisoma degree ya propaganda. Yani yeye ni propagandist. Na kama unavyojua watu ambao wamesomea mambo ya propaganda, ukiwapa wasimamie kitu fulani waga hawashindwi. Yani kama kitu kilikuwa ni dhaifu, anaweza akakisemea hiko kitu mpaka kikaonekana ni imara. Na kama kitu ni imara, bado anaweza akakisemea hiko kitu kikishusha mpaka kikaonekana ni dhaifu. So Haji Manara yeye aliupiga mwingi, alipiga high school pale Mzumbe, alipomaliza Mzumbe akaenda kupiga hayo madegree ya propaganda. So Haji Manara yeye ni propagandist. Ya, Haji Manara yeye ni propagandist na aliupiga mwingi sana, na ndio maana unaona Haji Manara akipewa timu aisemee timu fulani, yani afanyagi makosa. Yani akiwa upande wa Simba always Simba itaonekana ni vinara tu kwa ajili ya maneno yake. Akiwa upande wa Yanga the same thing. Yani Haji Manara kweli ni mzee wa mapropaganda. So level yake elimu yeye aliupiga mwingi, alisoma advance akaenda hadi chuo akapiga hadi mambo ya degree ya propaganda. So Haji Manara ni propagandist. Yes, then tukija kwa dada yetu Shishi Shilole ambaye jina lake halisi anaitwa Zuhena Muhamedi. Ya, dada yetu Shishi yeye alisoma soma naye aliupiga mwingi katika elimu. Ya, dada yetu kutoka Igunga, yeye primary akasoma Igunga primary, baada ya kumaliza primary akafanikiwa kufaulu akaenda kusoma Igunga secondary, lakini hakufanikiwa kumaliza form 4. Dada yetu Shishi yeye aliupiga mwingi akaenda mpaka form 2 kama Dogo Janja tu. So dada yetu Shishi aliishia form 2 na alimaliza form 2 akiwa na miaka 13 14 hapa. Umeona? So kuna changamoto fulani ambayo ilimkuta ambayo ilimfanya asiendelee na masomo hapo kipindi yupo kidato cha pili. So dada yetu Shishi Shilole ndo hiyo ndo level yake kubwa ya elimu. Yeye alisoma mpaka kidato cha pili. Yes, pia tukija kwa upande wa Maua Sama, binti kutoka Tanga huyu. Maua Sama yeye alisoma, alipofika form 4 akapata 4 ya 26, so akaamua zake aende zake chuo tu. So alivyotoka form 4 yeye akaunga zake chuo, akaenda kuchukua certificate, akapiga diploma, akaunga mpaka degree. So degree alichukua degree ya marketing and entrepreneurship. So Maua Sama level yake kubwa ni degree ya marketing and entrepreneurship. Na tunavyoongelea mmoja kati ya wasanii ambao wana degree, hauwezi ukakosa kumtaja Maua Sama. So hiyo ndo level kubwa ya Maua Sama.
Then tukija kwa upande wa Belle 9, ya Belle 9 yeye alisoma lakini alipofika kidato cha tatu na ndo ilikuwa level yake kubwa ya elimu, akaamua aache shule. Na moja ya sababu ambayo ilimfanya aache shule ni pamoja na ada pamoja na mziki. Yani jamaa alianza kufanya mziki akiwa kidato cha tatu, ambao alipoendelea kuchanganya mziki na shule, so akakuta anaanza kudorola kwenye masomo yake. So level kubwa ya elimu ya Belle 9 ni kidato cha tatu. So, yeah, then pia tukija kwa Bilnenga, Billnass, yeah. Billnass yeye level yake kubwa ya elimu naweza nikasema Billnass ana degree. Yeah, so huyu ni msanii wa pili ambaye tumepata naye ana degree baada ya Maua Sama. Billnass ana degree ya procurement. Yeah, so Billnass alivyopiga form 4 baada ya kupata maksi fulani ambazo hazirizishi au hazikumruhusu kwenda form 5, akaamua aende zake chuo. So akachukua certificate, diploma na akaunga degree ya procurement pale CBE. So hiyo ndo level kubwa ya Billnass, Bilnenga. Zeni pia tukija kwa Bibi Nandy ya Nandela wanamuita. Bibi Nandy yeye level yake kubwa ya elimu ni diploma, lakini akufanikisha kumaliza diploma kwa sababu ilipofika kipindi cha mtihani wa mwisho ambao ungemwezesha yeye kupata diploma yake, kuna mambo yakaingiliana. Yani kipindi kile cha mtihani wa mwisho wa kuchukua diploma yake ikatokea ile show ya Techno on the Stage ambayo ilifanyika huko Nigeria. So Nandy akaangalia kitu ambacho anakipenda kati ya hivyo viwili, akaona mziki ndio kitu anachokipenda zaidi, so akaacha kufanya mtihani wa mwisho akaenda zake kuperform kwenye hiyo show ya Techno on the Stage. So naweza nikasema Nandy level yake ya juu ni ipi sasa? Maana kama diploma kumaliza basi tuseme form 4, ila tuseme ni diploma tu, ila inabidi ujue kwamba alisoma diploma lakini akufanikisha kupata diploma yake kwa sababu alienda kuperform kwenye hiyo show ya Nigeria ambayo inaitwa Techno on the Stage. Yeah, na tukija kwa upande wa Diamond Platnumz Simba, yeah, level yake kubwa ya elimu yeye ni kidato cha 4. So Diamond baada ya kufikisha kidato cha 4 akaamua aingie zake kwenye mziki rasmi. Ya, inasemekana kipindi kile Diamond baada ya kumaliza kidato cha 4 mamake Mama Dangote alitaka muendeleze kimasomo, lakini Diamond akasema, mama wewe bwana, hizo pesa zako ndogo ambazo unazipata wewe endelea tu kutumia, mimi ngoja niingie zangu kwenye mziki rasmi. So Diamond baada ya kuingia kwenye mziki ndio hivyo mpaka leo tunamjua Diamond Simba, ndio huyo huyo, level yake kubwa ya elimu ndo kidato cha 4. Yes, pia tukija kwa Nay wa Mitego, ya The True Boy. Nay wa Mitego yeye level yake kubwa kabisa ya elimu yeye ni kidato cha tatu. Na kitu ambacho ukijui ni kwamba Nay wa Mitego alisoma shule moja na Millard. Hakusoma darasa moja lakini shule moja, kwa sababu Nay wa Mitego alisoma Mbezi Beach Sekondari na Millard pia alisoma shule hiyo hiyo. So Nay wa Mitego alisoma shule moja na Millard, na Nay yeye level yake kubwa kabisa ya elimu alisoma mpaka kidato cha tatu. So after that akaacha shule. Yes, pia tukija kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy aka Tembo, ambaye kwa jina lake halisi anajulikana kama Rajab Ibrahim. Yeye Harmonize aliishia kidato cha tatu, na moja ya sababu ambayo ilifanya Harmonize aishie kidato cha tatu ni kwamba kama unavyojua Harmonize wazazi wake ni watu wa dini sana. Hasa mzee wake alikuwa hapendi kabisa mwanaye asome elimu ya dunia. So akawa anamuemphasize Harmonize aachane na elimu ya dunia ila asome elimu ya haela, nikimaanisha elimu ya dini. So hiyo ni moja ya sababu ambayo Harmonize alishawahi kuitaja kwenye interview yake moja kwamba hiyo ni moja ya sababu ambayo ilimfanya aishie kidato cha tatu. Yes, pia tukija kwa upande wa Mbosso, Mbosso Khan, yeah. Mbosso yeye aliishia kidato cha 4, kimaanisha form 4. So Mbosso na bosi wake Diamond wote wameishia form 4, na Mbosso baada ya kumaliza kidato cha 4 akaomba ruhusa kutoka kwa wazazi wake kwamba anaomba akaanze kutafuta maisha Dar es Salaam, akajishughulishe na mziki, akaingia kwenye mziki rasmi. So basi wazazi wake akamgea baraka, na Mbosso akaja Dar es Salaam rasmi kuanza kwa shughuli zake za kimziki zaidi. So hiyo ndo level halisi ya Mbosso Khan ya kielimu. Yes. Tukija kwa upande wa Marioo, Marioo yeye aliishia kidato cha kwanza. So Marioo alipambana kwa upande wake, Akafika form 1, then baada ya kuishia kidato cha kwanza, changamoto kama za ada na kama hizo. So akaamua aingie zake garage, na huko huko garage ndo akaanza rasmi harakati zake za mziki. So hiyo ndo level kubwa ya Marioo. Ya, pia kwa upande wa Rayvanny Nzovwe Boy huyu. Rayvanny yeye alipiga shule naweza nikasema. Ya, Rayvanny yeye alisoma lakini naye aliishia form 4. Form 4 akapata zake 4 ya 26 hivi. Kama sio 26 basi 27 kutokana na maongezi yake aliyotuambia. Kwa hiyo kati ya 26 au 27 hivi alivyopata zake hiyo 4, basi akaamua zake aingie zake kwenye mziki. Japo alikuwa na matamanio bado ya kuendelea na shule, akaenda kujaribu kusoma hata QT, lakini mambo akaviona mambo yamekuwa magumu zaidi huko, akaamua achane na hata hayo ma QT. So hiyo ndo level halisi kabisa ya Rayvanny. Na anakwambia kwamba yeye kipindi kile anasoma alikuwa anasoma science. Kwa hiyo mambo ya mapractical hayo yeye ndo alikuwa ndo hodari sana kwenye hayo mambo yani. So hiyo ndo level ya Rayvanny. Pia kwa upande wa bibi Zuchu ya Zuchu yeye bwana, inavyosemekana kwamba Zuchu ana degree bwana. Ya, ana degree yake alichukulia India huko. So kwa upande wa Zuchu kwa wasanii ambao nimewataja leo anaingia katika listi ya wasanii ambao wana degree. Huyu atakuwa ni msanii wa tatu kati ya wale tumeona kuna Maua Sama, tumeona kuna Billnass. So yeye atakuwa ni msanii wa tatu ambaye ana degree. Ya, na ukijaribu nasikia sikia kwamba kwa pale WCB, ukiangalia pale WCB, wasanii wa WCB, msanii mwenye elimu zaidi, ukikompare Zuchu pamoja na Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Lavalava pamoja na bosi wake Diamond, yeye ndo ana elimu zaidi na yeye amesoma hadi nje ya nchi kabisa. So Zuchu yeye ana degree ambayo degree yake amechukulia nje ya nchi huko India. So hiyo ilikuwa list ya mastaa mbalimbali wa Bongo pamoja na level zao za elimu. Yeah, sisi kama Enea TV kazi yetu kwa sisi ni kuhakikisha una enjoy, kuhakikisha una fly, kuhakikisha unapata video mbalimbali za kitofauti, yani video hizi. So usisahau kusubscribe, endelea kupokea video nyingi kazi hapa hizi. Mtangazaji wako naitwa Chong TZ. So Enea Online TV is for everybody, everywhere. So don't forget to subscribe kuendelea kupata video kali kama hizi hapa hizi. And the next video itakuwa ni amazing zaidi ya hii hapa hii.